Kweli.
Zuri. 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 Ina maana huoni uwepo wangu mimi hapa kwako kweli? Uko bize, unachati na mwanaume wako, basi kwa sababu penzi ni jipya. Hivi una uhakika huyo mwanaume anakupenda kama unavyompenda?
Kiukweli Shadi anajitahidi sana, alafu naona kabisa utofauti wake yeye na hao wengine. Kweli, to be honest.
Zuri, mwanaume yoyote ambaye anajua anahitaji kitu chochote kutoka kwako lazima hajiwe. Kuna jinsi ambavyo tu anajua akuweke, ni jinsi gani akuteke uwe karibu naye. Sidhani kama Shedi ni mtu sahihi kwako.
Mwanaume akitaka kitu fulani kutoka kwako, kuna namna anafanya ili tu basi tu ni ubaki kutumika. No bana, ti kiukweli Shedi ananipenda. Mimi naona kabisa kwamba ananipenda. Afu mbona unanionyesha hivyo jamani? Mbona una hasira sana?
Sasa mimi kukuelekeza kama rafiki yako nina hasira, hasira gani? Kwa nini nikuonee wivu?
Na haya ndo matatizo ya kuwa single.
Haya, sawa.
Wewe hapo ukifika nyumbani ukijisikia kufanya chochote fanya chochote. Mimi niko busy. Na tabia kusema sijui oh sijui sitakuwa rafiki yako tena, huo wivu wa kipumbavu mimi sitaki.
Zuri. Hivi unajua kama sitaki kukuzuru wala kuona machozi yako.
Mimi Shadi bwana. Sasa kwa nini unapenda kuniona na huzuni? Mbona simu inaita afu haipokei?
Kazi yangu. Anasumbua sana msumbufu chana.
Shedi, huyo ni nani anakupigia simu na unaimute tu?
Kweli wewe ni kazini yangu tu. Asema asikuumize kichwa chana.
Inawezekana ni mawazo yangu tu, labda sio kweli, lakini moyo wangu unahisi kama kuna kitu hakipo sawa kabisa.
We Shadi. Shadi. Shadi, mfungue mlango. We Shadi.
Nani mbona kama
Odi. Shadi. Shadi. Huyu ni nani?
Huyu ni kazini yangu.
Kazini yako?
Nani kazini yako?
Ah.
Hmm? Mbona sielewi ni nani?
Kazini yako ndo anasababisha wewe hupokei simu zangu. Napiga simu kutwa nzima.
Mbona sielewi nani kazini yako?
Nisamehe. Sijaziona.
Kwani huyu ni nani?
Hujaziona na naona una simu iko pembeni yako. Na hii
Mdada namba ni huyu ni nani? Mbona sielewi jamani?
Shadrack, wewe ni muuaji. Wewe ni mkatili sana. Yaani wewe una roho mbaya. Asante sana.
Nzuri ni nani? Hmm? Mbona mimi siwaelewi? Maana kaja hapa anaongea, wewe umekuwa upo juu unanifokea hadi mimi kweli? Yaani uzuri ni nani? Yaani mpaka kwambia tu wewe si kazi ni hivi kweli jamani, hivi nyinyi wanaume mkoje? Kwa mimi nikisiki hapa au?
Usiseme hivyo. Hujui Zuri katika maisha yangu na nini. Hebu niache. Zuri! Zuri!
Wanaume sio akoje? Kwa hiyo kama kwa mimi na kisiki hapa au? Wanaume mwingine jamani wanadharau. Kwa hiyo mimi jamani na kasoro gani jamani, angalieni kweli. Kweli ni mwanamke mwingine anakuja hapa ndani mimi ananiacha mpaka uzuri ni nani jamani? Ah, hapana. Mapenzi shikamoo.
Zuri. Zuri. Sikilize, sikilize. Nakuomba sikilize. Huyu ni mpenzi wangu wa zamani. Nielewe Zuri. Mpenzi wangu wa zamani.
Mpenzi wako wa zamani amefuata nini nyumbani kwako?
Huyo. Kaja tu kumsabaka, nje kumsalimia tu Zuri.
Hiyo inaonyesha ni jinsi gani wewe huniheshimu na wala hunijali.
Hapana Zuri, usiseme hivyo.
Sasa nikwambie Shedi, sitaki usumbufu.
Zuri, nielewe Zuri basi. Nielewe.
Nikuelewe nini? Nielewe nini?
Sikilize basi, sikilize.
Nielewe kitu gani?
Mimi nakupenda wewe. Sikilize basi. Nielewe Zuri.
Yaani kwa yale yote niliyoona kule nyumbani kwako, eti sasa hivi huko umesimama hapa na miguu yako unatimamu kabisa, unaniambia kwamba unanipenda.
Hapana, usiseme hivyo. Haki ya Mungu nakupenda Zuri.
Hivyo uko sawa kweli wewe?
Mimi nipo sawa Zuri, nielewe.
Oya, achana na maisha yangu.
Zuri.
Ah. Nilifikiri mapenzi ni furaha kwenye maisha, lakini unavyoona upande wa pili, mbona upande wa pili siuelewi? Kwa nini napitia haya mimi? Yaani kitu kinachoitwa furaha kwenye maisha yangu imekuwa ni ngumu kweli.